Asante sana kwa kutuchagua, lakini kubwa zaidi kwa kututeua kama kitovu cha habari za kweli na za kuaminika. Mie ni wako Andrine Kilemi, mwenzangu kwenye lugha ya ishara Nyiroda Nyamai. Chama cha madaktari nchini sasa kinasema kuwa watashirikisha wahudumu wa afya kutoka hospitali za kibinafsi kujihusisha na mgomo wa madaktari ambao umeingia siku ya 29. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Elizabeth Atieno, muungano wa KMPDU pia umeisuta hospitali ya rufaa ya KU dhidi ya kuwaajiri madaktari kutoka mataifa mengine.
Kuanzia siku ya Jumanne wiki ijayo, shughuli za kutoa huduma za afya katika hospitali za kibinafsi huenda zikasitishwa. Haya ni kwa mujibu wa viongozi wa chama cha madaktari nchini KMA, ambao wamesisitiza kuwa hatua hii itailazimu serikali kuwasikiliza.
In the next 7 days, we will mobilize private sector where they go to support this cause.
We do not know where our mothers are delivering, and even those who are delivering, we do not know whether they are delivering in the places which are hygienic.
Muungano wa madaktari nchini KMPDU umekashifu hatua ya hospitali ya rufaa ya Kenyatta kuwaajiri madaktari wengine kutoka mataifa ya nje, wakisema hii ni njama ya kuwatishia madaktari waliogoma katika hospitali hiyo.
Imagine that your own people you treat so badly. Then you bring some foreigner with questionable credentials. Then you pay them 3 times with all those benefits. So means that the government knows the true worth of a doctor.
Sasa imesalia siku 6 pekee kabla ya muda wa mazungumzo kati ya serikali na KMPDU kukamilika kama ilivyoratibiwa na mahakama, ila madaktari wanasema kuwa bado hawajaalikwa kwenye meza ya mazungumzo.
No, there's no need to put any conditions. The government itself is on the wrong. Even the court order that they keep on quoting.
Doctors that stand before you are here ready to help in this mediation process to resolve this crisis.
Madaktari wanagenzi ambao sasa wanatarajiwa kupokea barua zao kupitia barua pepe wamehimizwa na muungano wa madaktari kususia barua hizo, kwani mapendekezo yake yanakinzana na mkataba wa maelewano wa mwaka 2017.
Those letters first do not have the correct terms that the medical officers are supposed to be posted as employees in job group L to work for 1 year.
Na huku mgomo wa madaktari ukizidi kutokota, mgomo wa maafisa tabibu pia umeingia siku ya 11 hii leo, ambapo wanamuungano huo tawi la Kisumu wameshinikiza serikali kuwajibika na kutimiza matakwa yao. Aidha, wametoa wito kwa wanagenzi matabibu kususia kazi.
The 11th day strike which the clinical officers are on is protected and there's nothing that the court can do.
Haya yakijiri, mahakama ya ajira na leba kaunti ya Meru imepiga marufuku mgomo wa maafisa tabibu 134 pamoja na zaidi ya madaktari 100 wa maabara katika kaunti ya Tharaka Nithi, wakisubiri uamuzi wa ombi lililowasilishwa na wakili wa kaunti hiyo. Elizabeth Atieno, TV47.